Tana River residents have been urged to focus on peaceful coexistence amid a disarmament operation in Bangale sub-county following deadly inter-community clashes which left at least 6 people dead. Mohammed Ali also urged local leaders to refrain from making utterances that could fuel more violence and allow security agencies to arrest those behind the violence.
Naambia vijana wangu wa Bura tusisikize waheshimiwa. Ati mheshimiwa kuja akupatie kitu akwambie anza vurugu kwa sababu wanapingana na mwenzake hivyo. Sisi tukue kitu kimoja.
Wananchi wasikubali kusikiza mwanasiasa ambayo analeta cheche mbaya za ukabila, kuzungumza hotuba ya kikabila, kuleta chuki katika jamii.
Tungependa wanasiasa na watu wa sheria, judiciary, wape nafasi salama, viungo ya usalama kama polisi wafanye kazi yao.